Kukazana kuwaletea maendeleo, si namna hiyo? Nimesikiza vile viongozi wenu wamesema, mbunge wetu na pia gavana wetu, na wale wabunge wetu ambao hawajaongea watawasalamia hapa dakika moja moja baadaye, kwa sababu tunataka tumalize mapema. Na mimi nasikitika kusikia ya kwamba hapa wananchi wetu wa Ganze wanasumbuliwa na ndovu. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo mimi na Mung'aro na hao viongozi wote wa Kilifi, nyinyi nataka mtutume tuende kwa rais, tutafute pesa ya kuweka ua wa kuzingira ndovu wasitoke kule kwa park kuingia kusumbua wananchi. Mnatutuma hiyo kazi, tukatafute pesa ya kuweka ua ya kuzuia ndovu wasitoroke kule msituni. Sasa hiyo biashara nikitoka hapa naenda kuikamilisha, na mimi nitaketi na viongozi wenu wa Kilifi ndio tupangane, tuende tuone rais, ndio budget itoke ya kuweka ua katika Tsavo East National Park. Ni fire si fire, ni noma si noma. Tuendelee tusiendelee jameni? Tuendelee namna hiyo. Jambo la pili, mnajua ya kwamba tuko mbioni kutimiza zile ahadi ambazo tulitoa kama serikali siku ile tulikuwa tunaomba kura mwaka wa 2022. Mnajua ya kwamba vijana wengi wa pwani kutoka Kilifi, Mombasa, Kwale, sehemu hizi za pwani wanapata riziki pale poti ya Mombasa, katika bandari pale Mombasa. Lakini siku ile ya 2022 ile operesheni ya poti ilikuwa imetolewa Mombasa ikapelekwa Nairobi. Ni kweli si kweli? Rais akaahidi akiapishwa kuwa rais, jambo la kwanza itakuwa kurejesha operesheni ya poti itoke kule ilikuwa irudi Mombasa. Rais alifanya hivyo mwezi wa 10 2022, akaregesha operesheni za poti ziko Mombasa, ndio vijana wetu wapate riziki, watu wa pwani wapate riziki, wapate kazi. Na kwa hivyo, kwa sababu rais alitimiza ahadi yake ya kurejesha operesheni ya poti yetu ya Mombasa kutoka kule ilikuwa irudi Mombasa, tunasema yeye ni tu, yeye ni tu, yeye ni tu. Wacha nione tu tamu ya William Ruto jameni. Jambo la pili, rais alikuwa ameahidi, sisi tukiwa hapo na hao viongozi wote kina Owen Baya, tulikuwa katika jeshi ya rais ya kutafuta kura. Tukasema ya kwamba rais akiapishwa tutahakikisha kwamba ule utaratibu ulikuwa unatumika hapo awali kupatia watoto vitambulisho na kupatia wazazi stakabali ya kuzaliwa kwa watoto wao na kupatia wasafiri hati ya kusafiri ama passport. Tutabadilisha hiyo utaratibu kwa sababu ulikuwa na ubaguzi na wananchi hapa pwani walikuwa wanachukua muda mrefu kupata kitambulisho, kupata kitambulisho cha kuzaliwa ama birth certificate ama kupata passport ya kusafiri. Rais akasema atatoa vizingiti vyote. Ndio utaratibu ambao unatumika katika Kenya ile ingine, ndio unatumika hata katika hii Kenya ya pwani. Tarehe 5 Februari rais alitangaza ya kwamba serikali imeondoa na imetupilia mbali utaratibu wa zamani, na sasa vitambulisho, birth certificate na passport hapa pwani zitapeanwa bila kuzingatia mtoto ambaye ama mtu ambaye anatafuta hiyo kitambulisho ama passport anatoka wapi, bila kubagua kwa misingi ya dini ama misingi ya mahali ametoka. Na rais amefanya vizuri kusawazisha wananchi wa Kenya tuwe kitu kimoja, kusiwe kuna watu wanataabika kupata kitambulisho, wengine wanataabika kupata birth certificate ya watoto wao, kupata passport ya kusafiri. Na kwa sababu rais ametimiza ahadi, tunasema yeye ni tu, yeye ni tu. Aendelee asiendelee? Jambo la tatu, rais alisema atang'ang'ana na shida ya uskwota na kukosekana kwa ardhi na mambo ya uskwota hapa pwani. Wakati tunaongea Hao viongozi wakikuja hapa watawahakikishia, wakiongozwa na spika wetu Governor, Spika Kingi ambaye ni governor wa zamani wa Kilifi ambaye sasa ni spika wa Senate. Wamekaa chini na mawaziri wetu Mheshimiwa Salim Mvurya, Mheshimiwa Waziri Joho na wajumbe wote kutoka Pwani wameenda kuona rais, na pesa imepatikana. Pesa ya kwanza ambayo imewekwa kwa bajeti shilingi bilioni 2 kutafuta mashamba mawili makubwa kwa kila kaunti. Hapa Kilifi mashamba mawili, kule Lamu mawili, huko Tana River, Taita Taveta na pia Kilifi na Mombasa, mashamba mawili makubwa ambayo yako na shida ya uskwota. Serikali inunue yale mashamba yapatiwe wananchi, na tayari bilioni 2 ya kwanza imewekwa kwa bajeti ili kusaidia kupunguza shida ya uskwota hapa Kilifi na hapa Pwani. Na kwa sababu rais ameanza kutimiza ahadi, tunasema yeye ni tu, yeye ni tu, ni fire si fire, ni noma si noma. Rais aendelee asiendelee jameni? Jambo la tatu, mnajua ya kwamba hapa katika miradi ambayo inaendelea Kenya ingine pia inaendelea hapa. Tuko na projects ya kujenga masoko ya kisasa, na already tunajenga masoko hapa Kilifi, kutoka Mazeras kwenda Mtwapa, kwenda Mnarani, kwenda pale Shela, kuja hapa hapa tunataka tujenge hapa Ganze soko ya Mikuluni. Hiyo tumetangaza tayari ili tujenge soko ya hapa. Vile vile program ya affordable housing, manyumba ya bei nafuu ambaye vile vile inapatia vijana wetu kazi. Tunajenga hapa Kilifi. Kuna project kubwa pale Tezo, Kilifi North. Pale Tezo tunajenga zaidi ya nyumba 1000 kwa gharama ya bilioni 2.2, na vile vile tutaongeza pale Mtwapa na kule sehemu za Malindi. Na vile vile tuko na hiyo program kujengea, tuko na program ya kujengea wanafunzi wetu wale wako katika vyuo vikuu na pia katika polytechnic zetu, TTIs, Technical Training Institutes, wapate vyumba vya kulala, wawache kutaabika wakilala mbali na chuo. Na hapa Pwani, hapa Kilifi, tuko na project ya kujengea wanafunzi wetu wa Pwani University ya Kilifi. Tutajenga manyumba zaidi ya 1700 ya wanafunzi wa Pwani University ambao watakaa karibu na shule, wajengewe, wasome, na serikali itatumia shilingi bilioni 1 kufanya hiyo kazi. Vile vile hapa Ganze tuko na projects hapa Ganze ya kujengea technical training yetu ya Godoma. Iko TTI inaitwa Godoma hapa, iko Godoma Technical Training Institute. Tunawaletea wanafunzi wa Godoma TTI vyumba 340, na serikali ya Kenya itatumia shilingi milioni 165, 165 million for Godoma TTI to get 340 units for student accommodation. Kwa hivyo rais anaendelea kuongeza ama kutimiza ahadi zake, na tunasema yeye ni tu na yeye ni fire, ni fire si fire. Endelea siendelee. Jambo la tano ni mambo ya afya. Mnajua tunaendelea kusajili mambo ya afya hapa Kilifi. Wananchi zaidi ya 500,000, 520,000 residents are already registered under Taifa Care, hii tunaita SHA. Lakini bado kuna wananchi bado hawajajisajili kwa sababu population ya Kilifi ni milioni 1.5. Kwa hivyo ni nusu milioni wamejisajili, wananchi zaidi ya milioni 1 waendelee kujisajili. Tunataka tufikishe idadi ya Wakenya wote wapate bima ya afya, ndio wapunguze gharama ya matibabu wakiwa wagonjwa, ile gharama ya matibabu isiwe kali kwao. Na tunajua ya kwamba ile NHIF ya zamani ilikuwa na wananchi milioni 7 Kenya nzima peke yao, Lakini sasa hii mpya ambayo tumeleta ya Taifa Care, tumefikisha wananchi milioni 26.5, 26.5 million Kenyans are registered. Actually 26.6 million Kenyans have registered as of today. Na tunasonga mbele, by end of the year tunataka Wakenya milioni 30 wawe na bima ya afya. By next year 2026 December, we want 45 million Kenyans to have a medical insurance, and by 2027 tunataka Wakenya wote milioni 55 wawe na bima ya afya ya kupunguza gharama ya matibabu. Na kwa sababu rais anaendelea kuboresha afya ya wananchi, tunasema yeye ni tu, yeye ni tu, yeye ni tu. Ganze hoye! Mambo ya stima hapa Ganze, najua stima bado iko chini, lakini tunang'ang'ana, na sio Ganze peke yake, Kilifi kwa jumla stima iko chini, na tumesema tuongeze pesa ya kuletea wananchi stima katika manyumba yao. Hapa Kilifi County serikali imetoa shilingi bilioni 2 ya kuongezea manyumba 21,000 mapya yawekwe stima hapa Kilifi County. We have released, the government has released a total of 2 billion shillings to connect an additional 21,000 households with power in Kilifi County. Na katika hiyo pesa ya bilioni 2 ya kuweka manyumba 21,000 hapa Kilifi, Ganze peke yake iko na shilingi milioni 270 na itaongeza manyumba 3,000 ambaye tutaweka stima, na hiyo project inaendelea kutoka sasa. Mheshimiwa Tungule anajua ni vijiji gani hiyo project inaendelea. Na kwa sababu rais ameleta usawa wa kimaendeleo na kila kaunti imepata pesa yake ya stima, ikiwemo Kilifi, ikiwemo constituency zote, ikiwemo Ganze ambaye ilikuwa imeshaulika. Rais Ruto amesema Ganze stima iwekwe, Kilifi stima iwekwe, vile inawekwa Kenya ingine. Kwa hivyo tunasema yeye ni tu, yeye ni tu, yeye ni tu. Wacha nione tu term ya William Ruto jameni. Mimi naona mko serious kweli. Nyinyi you guys are very serious. Kumbe mko fire namna hii. Mko fire. Mko fire. Bas, ya mwisho ni mambo ya barabara. Barabara zilikuwa zimekwama, lakini vile uchumi umeona umeanza kuonyesha dalili ya kudhibitika, sasa tumefufua miradi ya barabara ambayo ilikuwa imekwama. Mnajua ya kwamba barabara ya kutoka Mariakani mpaka Bamba sasa inatengenezwa upya, ikuwe pana, ikuwe kubwa na ikuwe thabiti, ili wananchi waanze kuitumia bila kutatizika. We are recarpeting, redoing and upgrading. At the classification, we have upgraded the road from Mariakani to Bamba so that it can serve the residents of Kilifi, including Ganze. Vile vile, ile barabara ambayo ilikuwa imetusumbua ya kuunganisha mji wa Kilifi Town na Ganze na Bamba, contractor amerudi. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Hiyo ni barabara ndefu ya kilomita 56, 56 kilometers, na ambayo inagharimu serikali ya Kenya shilingi bilioni 2.2, 2.2 billion shillings. The contractor is back, na rais amesema hiyo barabara isonge kusonga, iendelee haraka haraka, imalizike, akuje atufungulie. Ni fire si fire? Si rais anatujengea barabara jameni? Si fire si fire jameni? Ni noma si noma jameni? Haya mambo yote hayangewezekana kama viongozi wenu hawangekuwa na umoja. Mimi nawashukuru viongozi wenu wa Kilifi County. Nashukuru sana ndugu yangu Spika Kingi ambaye tunafanya kazi katika ngazi ya kitaifa kama spika wetu, kwa sababu ameungana na wale viongozi aliacha hapa ili kuhakikisha kwamba Kaunti yetu ya Kilifi haiachwi nyuma na inaendelea vile Kenya ingine inaendelea. Nashukuru Governor Mung'aro kwa dhati kwa sababu ya vile vile kuendelea kushughulikia maslahi ya wanakilifi na ile miradi anafanya hapa. Nashukuru vile vile viongozi wale wengine, waheshimiwa wabunge, mheshimiwa senator wenu, women rep wenu, MCS wenu na viongozi wengine wa ngazi mbalimbali akiwemo Mama Aisha na wale wengine. Tunataka tuseme ya kwamba tushikane, tufanye kazi kwa umoja. Sisi zote kama viongozi tusiweke mambo ya siasa na mambo ya ubinafsi saa hii. Siku ya siasa ikifika tutafanya siasa yetu, lakini kwa sasa wabunge wetu wote hapa Kilifi wakiongozwa na Owen Baya ambaye ni naibu kiongozi wa wengi katika bunge la taifa, wote na gavana wetu, senator wetu, women rep wetu na viongozi wetu kina Mama Aisha Jumwa, sisi zote tushughulikie mambo ya wananchi. Mambo ya siasa ikifika tutapiga kampeni siku hiyo, ama namna gani jameni? Si mngetaka viongozi wenu wakae kwa umoja? Tuendelee tusiendelee? Ndio wakati wa kampeni, kila kiongozi atakuwa na jambo ya kusema. Mwenye atapata kiti ashukuru Mungu, atakuwa kiongozi wetu. Mwenye atakosa angojee, serikali ni kubwa, tutamtafutia kiti ingine, na hata hiyo kiti anatafuta atapata siku ingine, kwa sababu kama haujajaliwa leo unaweza jaliwa kesho. Ni kweli si kweli jameni? Ni kweli si kweli? Tumesikizana wanaganze. Kwa hivyo mimi nataka kusema ni asante. Mheshimiwa Gavana amesema kuna vile amepanga panga hapa, tukimaliza leo tumekuja michango ya kusaidia vikundi vya hapa, na tumekuja kweli kweli. Hatujakuja hivi hivi, tumekuja kweli kweli. Na mimi nahurumia wale wanashindana na sisi, kwa sababu kazi ya wale ni mambo ya uchochezi na ukabila na kupigia wananchi kelele. Sisi tunafuatilia maneno ya wananchi, kujenga barabara, kuongeza maji, kufukuza ndovu isisumbue wananchi, kuweka stima na kufanya empowerment ya kusaidia vikundi. Ule mama ambaye ako na stock ya shilingi 2,000 leo akienda nyumbani itakuwa imeongezeka maradufu, itakuwa 5,000. Ule mama ambaye ama kijana ama mama amekuwa na kabiashara, stock yake ni shilingi 5,000, tukimaliza hafla ya leo itaongezeka maradufu, badala ya 5,000 biashara yake itakuwa ya 10,000. Hiyo ndio bottom up. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo Mheshimiwa Gavana ameniambia amepanga panga namna hii namna hii, na kuna vile tumepanga na Tungule. Huyu Tungule wetu, Tungule ni fire si fire? Ni fire si fire? Aendelea siendelee? Tungule aendelea siendelee? Tumesikia ile maneno mingi amesukuma hapa, hata ile ambaye sijataja ya Tungule tutafuatilia. Si amesema mambo ya shule? Si amesema tusaidie shule ya Ganze Girls? Huyu Tungule ananisumbuanga sana, anasumbua rais na masimu na WhatsApp na email na mikutano kila siku, ako maofisini yetu anatusumbua. Na mimi nauliza aendelee kutusumbua ama arudi huko nyumbani? Yaani aendelee kutusumbua, asumbue rais, asumbue deputy rais, aendelee kusumbua mawaziri. Kumbe nyinyi ndio mmemtuma. Nilikuwa nalaumu yeye, kumbe nyinyi ndio mmetuma. Nyinyi ndio mmetuma huyu akatafute barabara, akatafute maji, akatafute pesa ya kujenga shule, akatafute pesa ya kuweka ua ya kufence. Nyinyi ndio mmetuma asumbuane na rais, asumbuane na deputy rais, asumbuane na PS na pia ministers. Kwa hivyo yeye pia ni two term. Hata huyu ni two term. Ni two term. Wacha nione two term ya Tungule, two term, two term, two term, two term. Kumbe we Tungule we ni fire. Huyu Tungule ni fire. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Tungule aendelee asiendelee? Asumbue asisumbue? Asumbuane na maendeleo asisumbuane?
Wacha nione two term ya Tungule, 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 Tungule. Uko na bahati my friend. Sasa sitakulaumu tena kwa sababu wadosi hawa ndio wamekutuma kufanya hiyo kazi. Nyinyi Ganze, nyinyi mmejipanga vilivyo. Mko na mbunge mzuri, mko na viongozi wazuri, na ndio nilisema nyinyi ni fire. Nyinyi ni nini? Ni fire si fire. Noma si noma. Bas, kwa hivyo Mheshimiwa gavana wetu Mung'aro ameniambia hapa kuna matatizo ya chakula kiasi. Sasa mambo ya leo amesema amepanga, lakini next week huyu Tungule nataka turudi Nairobi nimpatie chakula alete hapa next week. Tamtafutia chakula ya kutosha arudi hapa next week huyu Tungule. Warudi na hao waheshimiwa wengine, hawa wenzake hawa. Lakini leo Gavana Mung'aro amesema mambo ni shwari. Ama namna gani? Sasa nauliza, vile tumekuja hapa, mimi nimetumwa na salamu. Na nimetumwa na salamu na Mdosi, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Mnapokea hiyo salamu? Mmepokea salamu ya rais? Mmepokea? Ganze hoi! Ganze hoi! Rais nimemwambia nakuja hapa, mambo ya empowerment ya kutafutia vikundi hapa pesa ya biashara. Akaniambia alikuwa hapa last week, na akaniambia niwasalamie, na akaniambia atarudi tena, na akaniambia pia yeye sio salamu tu ya mdomo, ako na salamu ya vitendo kwa vikundi ambavyo viko hapa leo. Kwa hivyo niko na salamu yake na mkono wake wa heri njema, mkono wake wa bottom up, mkono wake wa kusimama na wananchi wa Ganze. Na kwa sababu rais amesimama na wananchi wake wa Ganze wakati wanahitaji msaada, mkono wake umeonekana. Tunasema yeye ni two term. Naona mama mwingine hapa ananiambia yeye ni noma. Yeye ni noma si noma. Rais ni noma si noma. Ni fire si fire. Ni two term si two term. Wacha nione two term ya William Ruto jameni. Mimi naomba tusimame tuchukue salamu ya rais. Ni vizuri tusimame kwa heshima ya kuchukua salamu ya rais. Na nyinyi wananchi mko mbali, karibieni hapa karibu. Msiende mbali sana. Mbona mnakaa mbali na serikali? Hapo ni sawa. Hapo ni sawa. Kujeni karibu. Ganze hoi. Ganze hoi. Muko kwa two term. Muko kwa two term. Mimi nataka nitoe pesa ile nimetumwa naye na rais kwa vikundi ambayo viko hapa siku ya leo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ganze hoi. Ganze fire. Mbona mnaniangalia hivi? Kwani mnajua vile rais ametumana? Mko na habari? Kwani ni 10,000? Ni 20,000? Ni 100,000? Ni 200,000? Ni 300,000? Ni 400,000? Aongeze kwa sababu ni rais wa bottom up. Atoke chini akuje juu, na ikifika 500,000 ni sawa. Mumekataa bado, bado. Hiyo ni kidogo ya rais. Na 600,000 ati bado, na 700,000, 800,000 mumekataa. Mbona munawekea mdosi pressure namna hii? Ati kwa sababu mnampenda, kwa sababu ni rais wetu, so acheze kama yeye. Na ikifika 900,000 bado mumekataa, watu wake wamekataa, wamesema ongeze. Kwani mnataka ifike milioni? Na ipite, ati ifike 1 million na ipite, mtachukua 1.1, 1.2, 1.3, 1.4, 1.5. Wangapi wanasema rais aongeze, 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 aongeze? Mtachukua 1.5 ya rais Na 1.6, 1.7. Kwa nini? Kwa nini? Oh, kwa sababu ni mtu ya two term. Si mtu ya two term. So acheze kama mtu ya two term. Asicheze kama one term. Acheze two term. Mnasema hivyo? Wacha nione two term ya William Ruto jameni, two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term. So lazima ifike 2. Ana bahati leo. Wacha nitangaze ile pesa nimekuja nayo. Mimi naona nikiendelea kuuliza maswali mtaniweka kwa shida jameni. Niseme nisiseme? Mmepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya Rais Ruto? Wacha nione wale wamepokea salamu ya Rais William Ruto jameni. Rais Ruto amenituma kwa vikundi vya Ganze na shilingi elfu. Oh, pole, mlikuwa mmekataa maelfu. Ni kweli si kweli? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione wale wanasema ni fire, ni fire, ni fire, ni fire, ni fire, ni fire. So Rais Ruto amenituma na shilingi milioni 3. Wacha nione wale wanasema ni sawa, ni sawa, ni fire, ni fire, ni fire, ni fire. Ganze hoi. Ganze hoi. Ganze hoi. Ganze hoi. Si mimi nimekuja hapa leo? Si mimi ni rafiki ya Wanakilifi? Si mimi ni rafiki ya viongozi wenu? Hao viongozi wenu wote. Si mimi nimeleta salamu ya rais? Si mimi nileta mchango ya rais? Na mimi ni rafiki yenu. Mimi ni rafiki ya viongozi wenu. Si nimeleta mchango wa rais? Bas, kuna haja hata mimi nitoe pesa? Lazima hata mimi nitoe. Hata mimi nitoe pesa. Sina bahati, hata kama mimi ni mtu wenu, hata kama mimi ni rafiki yenu, hata kama nimeleta pesa ya rais, lazima nifanye ile kitu, kwa sababu kiongozi ni matendo. Mnasema nisindikishe pesa ya rais? Wangapi wanasema nisindikishe, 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 nisindikishe? Leo mmeniamulia jameni. Leo mmeniamulia, sina bahati. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi nimekubali vile mmesema, nitasindikisha pesa ya rais, lakini nyinyi mjue mimi sio rais, mimi ni naibu wa rais. Kwa hivyo hata nikitoa 10,000 ni sawa. Mumekataa. Huko mumekataa. Mumekataa. Mtachukua 100,000, 200,000, 300,000, 400,000. Mumekataa. Mumeweka jam. Mumeweka jam. Mumekataa. 500,000, 600,000, 700,000. Wangapi wanasema niongeze, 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 niongeze? Hata mimi lazima nifikishe milioni. Nifikishe milioni. Na iongezeke. Ifike 1.1, 1.2. Mumekataa. Niongeze. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Ati two term. Salala, nauliza Ganze hoi. Kwani hii two term ya William Ruto hata mimi niko hapo ndani? Hata mimi ni two term? Hata mimi ni two term? Hata mimi ni two term? Wacha nione wale wanasema two term, two term, two term. Kwa hivyo sina bahati, ni two term. Hata mimi nilikuwa nafikiri two term ni ya William Ruto peke yake. Hata mimi ni two term. Kama naibu wa rais ni two term. Tuendelee namna hivyo. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Tuendelee tusiendelee? Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term, two term. Mimi nimesalimu amri vile mmesema ndio nitafanya, kwa sababu wananchi ndio wadosi.
Mlisikia mimi ni mtu ya yes sir. Mimi nasema yes sir kwa bosi wangu wote. Rais ni bosi wangu, mwananchi ni bosi wangu. Mimi nasema yes, yes. Si nyinyi ndio mnaandika rais na kura yenu? Nyinyi ndio mnaandika governor na kura yenu, na mmesema mimi ni two term. Wacha nione wale wanasema two term jamani. Mimi nimesindikisha rais na shilingi milioni 2. Fire si fire. Ni two term. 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 Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term. Mimi nikimalizia na wasihi wenzangu wana Ganze, wenzangu wana Kilifi. Tume ya uchaguzi imesema ya kwamba wananchi sasa waende wajiandikishe wapate vitambulisho. Na wasihi, kitambulisho na kura ndio ngao yako na ndio inakusaidia kama silaha ya kuchagua kiongozi ambao unamtaka na kuondoa mwenye hutaki. Ili mwananchi ukuwe na usemi, kwa sababu wewe ndiye mdosi, wewe ndiye unaandika watu kazi kutoka MCA mpaka rais. Lazima uwe na kitambulisho na lazima uwe na kura. Kitambulisho ndio bunduki yako na kura ndio risasi yako ya kupigana na uongozi mbaya na kuhakikisha umechagua viongozi ambao wanajali masilahi yako. Kwa hivyo mjiandikishe, mukate kura, mupate kura kwa wingi, ndio mpigie viongozi wenu wakati wa kura ukifika. I urge you, brothers and sisters from Ganze, brothers and sisters from Kilifi, to register for your next election, to make sure that you register as a voter, get a voter's card. Those without IDs, you have to get the ID, then you get a voter's card, so that when the time comes, you are fully armed to decide on matters of leadership and decide who to elect in the various positions that will be available in 2027. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Wacha sasa mnaweza keti. Si mimi ni rais ametoa pesa yake. Si deputy rais ametoa pesa yake. Milioni yote ni milioni ngapi? Iko hapa, imefika hapa. Governor, umeona hiyo pesa? Tungule, umeona hiyo pesa? Hakuna haja, iko hapa, imefika. Governor ameiona, Tungule ameiona, hakuna haja ya kuonyeshana. Ama namna gani? Iko hapa. Mmeona hiyo pesa nyinyi? 5 million. Sasa mimi nataka kuuliza wale viongozi waliongea, wale viongozi walifanya nini? Wasindikishe pesa ya rais kwanza. Tuanze na Gavana Mung'aro. Gavana Mung'aro atoe asitoe? Achange asichange? Ama mmemsamea jameni? Mmesamea ndugu yangu gavana? Atoe, achange. Ni ngapi gavana? Salala. Huyu gavana ni fire jameni. Sema 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 600,000. 1 million shillings ya Gavana Mung'aro. Thank you very much, Governor. God bless. Bas, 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 bas. Kidogo DJ. Huyo Tungule aliongea hapa. Huyo Tungule aliongea, mheshimiwa wa Ganze. Alitoa pesa. Mlisema asitoe. Aende nyumbani na pesa. Asindikishe rais. Wapi Tungule, tangaza pesa yako nisikie ni ngapi? Huyo ni mtu serious. Kumbe we ni fire. Fire ya ukweli. Noma sana. Ama namna gani? Mnataka kujua mbunge wetu ametoa pesa ngapi? Mnataka kujua? Ni fire si fire. Ni noma si noma. Mheshimiwa Tungule, mbunge wa Ganze, 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, 600,000, 1 million shilling. Asante sana. Thank you. Ngoja DJ, hiyo tutaimba tukimalizia. Tutaimba tukifanya nini?
Wacha sasa viongozi, nani mwingine aliongea? Aisha Jumwa. Nani mwingine aliongea? Nani mwingine aliongea? Nani mwingine aliongea? Kuna mheshimiwa aliongea hapa. Kujeni wale waliongea, mtoe pesa haraka haraka, dakika moja moja. Wale waliongea kujeni mtoe pesa. Wamekataa. Huyu mama anaitwa Captain Ruweida, mbunge wa Lamu East. Ni ngapi mama? Mheshimiwa Captain Ruweida wa Lamu East, 100,000. Huyu anaitwa Mheshimiwa Zamzam, Women Rep wa Mombasa. Yeye ni fire. Yeye ni fire. Yeye ni fire. 100,000. Hata Captain Ruweida ni fire. Huyu anaitwa Senator Miraj kutoka Mombasa. Hata Senator Miraj kutoka Mombasa 100,000. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Wacha nione wale nasema ni fire, ni fire, ni fire, ni fire. Ngoja, we ni mdosi bwana. We ni mtu mkubwa. Ngoja. Ngoja. Nani mwingine aliongea? Okay. Oya. Ngoja. Wapi Gertrude Mbeu? Sema 1 minute na utoe pesa Mama G. Wewe ndio utatufungia, wewe ni mdosi. Siwe na haraka. Huyu mama ni fire si fire? Imagine fire si fire. Wacha nione wale anasema ni fire, ni fire, ni fire, ni fire, ni fire, ni fire. Sema mambo yako ngapi? Sema one word, utoe pesa, mkutano ishe.
Ganze hoye! Ganze hoye! Pesa tumepata hatujapata? Pesa tumepata hatujapata? Nimkumbushe naibu wa rais. Nimkumbushe nisimkumbushe? Tulikuwa tumezungumza hapa na rais, naibu wa rais, tukiwa pale Jaribuni. Umetajiwa shule ya Ganze Girls. Mimi nilikuwa hapo. Kuna shule inaitwa Mitangani Secondary. Iko na wanafunzi 1600. 800 girls, 800 boys. Wanataka basi mbili tu. Unaje? Mbili tu. Kwa kuanzia yako moja, moja kutoka kwa rais. Atoe naibu asitoe? Atoe naibu asitoe? La pili nimkumbushe, hii Ganze constituency iko na sub county mbili, Ganze na Kauma. Pale Kauma kunataka kujengwa headquarters ya Kauma sub county. Kweli uongo?
Kweli.
Naibu wa rais ajenge asijenge?
Jenge.
Naibu wa rais, mambo ya ndovu imezungumzwa polepole sana hapo. We will not sit and watch our people die because of elephants. Niseme siseme? Hatutakaa tuangalie watu wetu. Leo wamefika juzi. Pasta wanne. Huyo pasta ameuawa juzi ni mtu wanne ndani ya Ganze kwa ndovu. Hatutakubali watu wa Ganze. Naibu wa rais aweke wio asiweke? Aweke fence asiweke?
Asante.
Naibu wa rais, hatutaki ndovu hapa Ganze.
Nimesikia mheshimiwa.
Hatutaki ndovu kule Magarini. Hatutaki ndovu Kaloleni.
Sawa sawa mheshimiwa.
Niseme siseme?
Sema.
Lete pesa hapa nisindikize hapa. Lete pesa, lete pesa.
Ngapi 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 ngapi?
Mimi nataka kupeana pesa nimwongeze naibu wa rais 100,100,000 pesa za Kenya, nimwongezee naibu hapa.
100,000. Thank you very much. Thank you very much. Wapi makofi ya Mama G jameni? Wapi Mheshimiwa Katana? Mheshimiwa Katana, sema jambo, sindikisha pesa hapo.
Ganze hoye! Tusalimiane kwa hewa. Ganze hoye! Wapi nduru ya rais? Wapi nduru ya Tawe tutam? Kindiki tutam? Mung'aro tutam? Tungule tutam? Mimi peke yangu ndo three term. Naibu wa rais, tuko na mambo mengi ya kueleza, lakini tutaketi kikao na wewe kwa meza tuweze kuyaongelea. Ni sawa sawa? Rero ni pesa si pesa? Ni pesa si pesa?
Kumala kwa mbozo na sambozwe. Naibu wa Rais. Naibu wa Rais, sikiza kidogo kuku. Naibu wa Rais, sikiza kuku.
Huyu amenichanganya kidogo.
Sikiza.
Huyu Aisha amenichanganya.
Ni nene ni sinene? Hapa Pwani, naibu wa rais, tumekuwa na matatizo mengi sana. Na kabla hujakuja wewe, alikuwa yule mwenzako anaitwa nani?
Ule.
Anaitwa nani?
Ule. Sema ule.
Huyo sasa, ngoja niwaambie. Alikuja hapa Pwani akasema sisi hatuna hisa na serikali hii. Alitoka hakutoka?
Alitoka.
Sasa hisa tunazo hatuna?
Tuko nazo.
Hisa ndo hizi ambazo tuko nazo.
Kabisa.
Lakini naibu wa rais, wewe na rais fanyeni kazi wananchi, muacheni ule apige kelele, kwa sababu mtoto anapozaliwa anajua titi la mamake peke yake, ndivyo sivyo? Anang'a kanga. Lakini siku akikatizwa maziwa na mamake ghafla, anarira karira. Gachagua anarira karira. Anarira karira we. Atwakurira sirire. Atuache na pwani yetu. Na mimi kwa sababu hapa ni jirani hapa Kaloleni, nimepangana na Tungule, nitaoa hapa Ganze na atanipatia nyumba. Na mboze nisamboze. Mimi nami nashindikiza na 100,000.
Asante sana. Mheshimiwa Owen, ama wewe utakuwa mwisho na Kingi. The other Mheshimiwa Tandaza. Huyu anaitwa Mheshimiwa Kasim Tandaza, mbunge wa Matuga kule Kwale. Ni fire si fire. Engineer Tandaza ni fire si fire. Wacha nione wale anasema Tandaza two term, two term, two term, two term. Sema kitu, kila mtu ni two term sasa.
Ganze oye! Kwanza tuzungumze hii mambo ya raundi mbili. Nianze na wakina mama. Raundi moja inawatosha kweli? Haitoshi eh? Huo ndio ukweli. Mimi ikiwa nilipiga raundi mbili na naenda ya tatu, itakuwa kweli Tungule awe hawezi raundi mbili? Yuko wapi Tungule? Huyu hata ni mrefu kuliko mimi, raundi mbili zinakushinda. Jameni, rais wetu Ruto KBB vile tunavyomuona ni mtu wa raundi moja kweli? Na hata Kindiki je? Wewe yako ni
Fire, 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 fire.
mbili ama ni moja? Mwanzo Kindiki anasema yake ni 4, hata sio mbili. Yeye anasema hata mbili kwake si kitu, anaweza piga 4 za mfululizo. Ndugu zangu, huu ni wakati wetu wa serikali, lakini pia lazima nizungumze machungu. Tumekuwa na wewe, lakini zungumze machungu. Hii ambayo nimeshikilia hapa, mbali na huu mwingo, si mdata wa kawaida. Mimi nazungumza hapa kama Secretary General wa CPG. Kuna ndugu zetu kule Nairobi hawapendi sisi tupate kura za Mheshimiwa Ruto, kwa sababu ikiwa walianza Tana River wakaua watu kule, alafu wakaja Kwale Shimba Hills wakaua watu, na juzi Pastor Anderson ameuawa hapa. Hizi kura za Ruto tunazitafuta wapi ikiwa DG wa KWS na waziri wetu anataka watu wafe kabla ya 2027? Kuna kura kweli hapo? Kwa hivyo mimi wangu ni ujumbe, kabla tuanze kufikiria namna zingine, na nafikiri juzi nilizungumza kule bungeni, tukasema ikiwa hataweza kuwadhibiti hawa ndovu, basi sisi kama wabunge wa Pwani tutakaa tuone ni vipi tutaweza kukabili hii hali, kwa sababu haisaidii sisi, haisaidii rais. Wakati Anderson amekufa, sio Anderson. Anderson ni Matoya, mbari yake iko hapa. Sisi tutawaambia nini wa Matoya wakati Anderson ameuawa na ili hali KWS iko, wanaweza kufukuza huyu ndovu? Mimi nitakomea hapo kwa sababu ya wakati, lakini na uchungu na najua wewe unaweza. Waambie waziri wa wanyamapori na DG, wakiendelea hivyo wanatuvunja moyo, na sisi ni watu wa vingapi? Viwili, kimoja hakitutoshi. Si wenyewe wamesema.
Tutanyorosha maneno.
Hayo tumeyasema, lakini tafadhali msituregeshe huko.
Asante. Thank you very much. Makofi kwa Mheshimiwa Tandaza.
Asante, naongoza nasindikiza na 100,000 pia kwangu.
100,000. Thank you Mheshimiwa, tutafuatilia.
Asante.
Next. Huyu anaitwa Mheshimiwa Fred Ikana, mbunge wa Shinyalu kule Kakamega, Western Kenya. Umeona Kenya ni moja jameni? Umeona timu yetu ni ya Kenya mzima. Huyu ni Fred Ikana, MP for Shinyalu, Kakamega, Western Kenya, na yeye ni fire.
Ni fire si fire?
Asante.
Ni fire si fire? 1 minute ya salamu. Hata wewe unataka two term?
Two term.
Hata wewe ni two term? Ni two term? Apewe two term? Apewe two term? Wangapi wanasema two term, two term, two term, two term?
Two and above.
Sema dakika moja na utoe pesa au vikundi wapate pesa leo.
Asante Wanaganze oye! Wanaganze oye! Safari ya Bamba. Basi nimekuja hapa kuja kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, nimetumwa na watu wa magharibi nije niwaletee salamu, alafu baada ya salamu nifanye utafiti hapa, kwa sababu kule kwetu magharibi wanasema Rais William Ruto na Deputy President wetu Kindiki ni two term. Hapa mnasemaje? Hata hapa ni two term. Basi muendelee kukaa hivyo ndani ya hii serikali yetu, kwa sababu sisi wote tunataka tutengeneze Kenya moja, kila sehemu ipate maendeleo. Jambo la mwisho, nimewaletea zawadi ili kusindikiza rafiki yangu Tungule pamoja na Deputy President wetu na rais wetu na governor na mama county shilingi 100,000.
Ya pesa ngapi? Ya pesa
Mwenyezi Mungu awabariki.
100,000. Thank you very much. Next. Next. Huyu you are next. Huyu anaitwa Mheshimiwa Eric Muchangi, mbunge wa Runyenjes kule Embu County. Ni fire si fire? Endelea mheshimiwa.
Haya, watu wa Ganze, hamjambo? Hamjambo? Mimi kwa majina naitwa Muchangi Karemba na mimi ni mbunge wa constituency ya Runyenjes. Wale ambao hawajui Runyenjes ni wapi, Runyenjes iko katika kaunti ya Embu. Ni wangapi wanajua Embu hapa? Mkono juu. Sasa nyinyi watu wa Ganze, nataka kuwashukuru kwa kuchagua huyu ndugu yetu Tungule. Alinipata pale bunge la taifa, na wacha niwaambie mambo ya huyu mheshimiwa wenu. Huyu kila wakati anazungumza mambo ya Ganze, na leo nimehakikisha habari ambayo huwa anatupatia kila wakati pale bungeni, habari ya matatizo ya ndovu, kwa sababu kila tukiketi mambo ya ndovu pale Ganze. Na Mheshimiwa Naibu wa Rais, nimefurahia kwa sababu nimesikia uhakikisho wako kwamba hii matatizo ya ndovu wewe na Mheshimiwa Rais mtaitatua ili hawa watu waishi kwa amani. Na nyinyi muendelee kushikilia mheshimiwa wenu, na sisi pale katika kaunti ya Embu tunaunga serikali mkono, na huyu naibu wa rais ni jirani wetu, he is from the neighboring constituency, na sisi tumempatia ruhusa ya kutembea Kenya mzima akiunganisha Wakenya wote, na kila anapoenda atembeze maendeleo, kwa sababu kila sehemu ya Kenya inahitajika ijumuishwe katika maendeleo ya nchi yetu ya Kenya.
Kabisa.
Sijui kama mnakubali hiyo.
Wanakubali.
Wale mnakubali kwa mkono nionyeshe.
Fire. Thank you very much.
Asante, Mungu awabariki. Na kutoka Runyenjes nawaletea zawadi ya 100,000.
100,000. Thank you very much. Peana pale. Wacha waheshimiwa kwanza. Mheshimiwa Faisal Bader. Huyu Mheshimiwa Faisal ni mbunge wa Msambweni kule Kwale. Ni fire si fire?
Ganze hoye! Kindiki ni noma si noma? Bas, mimi leo nimekuja hapa kwa sababu ya uwalishi wa rafiki yangu Mheshimiwa Tungule, na niseme watu wa Ganze hapa muligonga ndipo, kwa sababu bunge inasimama Tungule akiongea na anahakikisha maneno ya Ganze mpaka iwekwe sawa, ndiyo maneno ya sehemu ingine iendelee. Kwa hiyo Tungule mumesema ni ngapi? Tungule ni ngapi? Alafu kutoka kule Kwale sisi tumemaliza maneno. Kwale tunasema Rais William Ruto na Kindiki ni nini?
Two term.
Si ni tutam?
Two term.
Na hata leo hapa nyinyi Ganze si munasema ni tutam?
Two term.
Tena nataka niwapatie siri. Rais si amepeana yake ya tutam na akatoa ya deposit ya one term ya DP Kindiki. Asanteni sana, na hata mimi nasindikiza hawa viongozi wangu kwa shilingi 100,000.
Utajitetea na hii mbunge. Thank you very much.
Huyu anaitwa Mheshimiwa John Bwire, mbunge wa Taveta. Ni fire si fire?
Ganze oye! Sijasikia Ganze oye! Hebu nione salamu ya William Ruto. Hey, Ganze, mimi nataka kuwauliza. Huyu mwanaume huyu anaitwa Tungule, nyinyi ndio mlizaa? Hapana, huyu Tungule nyinyi ndio mlizaa? Miezi 9 mkabeba kwa tumbo. Na huyu rafiki yangu Amason Jeffa Kingi ni mtoto wenyu. Na huyu Mung'aro pia ni mtoto wenyu. Na huyu Aisha Jumwa pia ni wenyu. Sasa mimi nawaomba kitu kimoja tu. Munitafutie msichana Mkauma ama Mgiriama, anaitwa Kadzo, anizalie mtoto wa kwanza niite Kingi, wa pili niite Tungule, alafu niite Aisha Jumwa. Mtanipanga? Mwisho kabisa, naibu wa rais, sisi hapa Coast kura ya 2032 tulimalizana na yenyewe. Hiyo kura ya 2032 ni ya William Samoei Ruto.
27.
Sisi 2027, kura ya 2027 ni ya William Samoei Ruto. Sisi tumekuangalia wewe, nimekusikia ukiongea kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Wakati wale naibu wa rais wengine walikuwa wanakuja hapa pwani wanatuambia eti share zetu ni kidogo, lakini wewe umehakikisha barabara inatengenezwa hapa Ganze, umehakikisha chakula kinaletwa hapa Ganze, umechangia mama zetu leo. Wewe 2032 tutakupatia pia wewe, lakini kuna mtoto wetu huyu Amason Kingi awe naibu wa rais hapo. Mmekubali? Anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Haya, hebu nisikie salamu kutoka kule Taveta. Eti harambee!
Two term.
Harambee! William Ruto, Kithure Kindiki, Amason Kingi, Tungule.
Two term. Two term. Two term. Two term.
Asanteni, na mimi nimeleta zawadi kutoka Taveta ya shilingi 100,000.
Thank you very much. Huyu mheshimiwa anaitwa Mheshimiwa Eli Letipila, ni mbunge wa Samburu North, mbunge wa Samburu Kaskazini. Ni fire si fire?
Watu wa Ganze hoye! Watu wa Ganze hamjambo? Watu wa Ganze mko sawa? Mko sawa na His Excellency William Samoei Ruto? Hebu nionyesheni kwa vidole. Mko sawa na His Excellency Professor Kithure Kindiki? Hebu mnionyeshe kwa vidole. Haya, mimi leo niko hapa hivi nikiwa nimekaribishwa na rafiki yangu huyu Tungule huyu. Huyu Tungule ni rafiki wangu sana. Tumekuwa naye katika kamati ya bunge. Tungule, si nimelipa deni? Nilikuwa nimemwambia Tungule lazima unialike nifike kwako. Mimi natoka huko Northern Kenya. Pale pale panaitwa Samburu County. Baragoi kama mshasikia. Najua mko na Samburu pale inaitwa Samburu hapa. Lakini hiyo sio Samburu proper. Huko ndio Samburu proper. Nimesema nitatoka huko nikuje hapa niwaambie watu wetu wa Ganze. Hiyo story mnasema Tungule ni two term, ni story ni mnamaanisha ama ni story ya jaba? Akina mama mnamaanisha ama ni story za jaba? Hebu mnionyeshe kwa vidole.
Huyo MCA wa hapa.
Mnasema Tungule ni fire si fire? Mnasema Tungule ni fire si fire?
Fire. Maliza, maliza mheshimiwa.
Tungule ni noma si noma?
Noma. Thank you very much.
Haya, mimi namsindikisha rafiki yangu Tungule na shilingi 100,000.
Na ngapi? 100,000.
Asanteni sana.
Sema kitu senator.
Ganze hoye! Tungule hoye! Kindiki ni noma si noma?
Noma.
Ni fire si fire? Hii ni ile Ganze moja, Ganze ya Tungule, ya Amason Kingi na Gavana Mung'aro. Wapi salamu ya Ruto nione? Tutam, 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 tutam. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwanza karibu hapa Ganze.
Asante.
Sisi watu wa Ganze siku mingi tumekuwa tukiambiwa kwamba kuna bwana anaitwa Maendeleo yuwaja. Ni kweli si kweli? Lakini safari hii Kupitia serikali ya William Samoei Ruto na Profesa Kithure Kindiki, maendeleo hapa Ganze yamefika, yajafika?
Imefika.
Yamefika, yajafika?
Imefika.
Na Ruto ni noma, si noma?
Noma.
Asanteni sana. Mimi natoka kule Kwale na nimekuja na zawadi ya kina mama wangu hapa ya shilingi 100,000. Mungu awabariki.
Asante. Huyo anaitwa Senator Chimera. Chimera, anaitwa Chimera. Wapi Aisha? Aisha ulikuwa umeongoa? Toa pesa. Toa pesa.
Mimi Your Excellency, nataka nikuhakikishie ya kwamba hawa watu wa Ganze hawa ni wako wewe na bosi wako na Tungule na sisi sote. Mimi sitasema kwa sababu nimeshaongea mengi. Sitaki nimfanye ndugu yangu gavana aje tena aje aanze kuahidi mambo mengi, maana andahondoka kaheri na maana nivirichire hao ela ino Kilifi baani
Ni fire si fire.
sanzi mambo ni fire si fire.
Fire.
Mino sina nyinji musenana kihi mino sina rangu ni Ghana tu namsindikiza my two bosses, one the president na deputy wake.
Yeah.
Asante sana.
Thank you very much. Aisha ni noma si noma. Ni fire si fire. Nani mwingine? Huyu ni youth leader.
Ganze oye! Ganze oye! Leta salamu za tutam, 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 Tungule tutam. Mimi naitwa Fatuma Ramadhan, ni mtoto wenu, ni kijana wenu hapa Kilifi. Na kwa sababu wamama wanachangishiwa, na mimi pia nitasindikiza na changu kidogo, nitatoa 20,000 kijalizo pale mkiwasaidie. Salamu ya tutam.
Asante sana. Two term.
Kwa hivyo Kithure Kindiki tutam, Ruto tutam, Tungule tutam, na mimi new term nitakuwa nasimama Women Rep Kilifi County, Fatuma Ramadhan.
Two term. Two term. Two term. Salala. Salala.
Asanteni, waambie vijana wenzangu watoke kwenye nyumba wachukue kura 2027, tufanye maamuzi.
Hey. Hey. Hey.
Ile sahani ikiwekwa ya chakula na sisi pia vijana tupate.
Hey. Ni fire si fire.
Asanteni Ganze, tutam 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 tutam.
Ni fire si fire.
Fatuma ni fire si fire. Tungule ni fire si fire.
Thank you very much. Thank you very much. Thank you.
Kithure Kindiki ni fire si fire.
Fire.
William Ruto ni fire si fire.
Fire. Thank you very much.
Asanteni Ganze.
God bless you. Peana pale sasa wa mwisho MCA alikuwa ameongea, si ni kweli? MCA sema asante ndio Owen aongee, Speaker Kingi atufungie mkutano. Dakika moja tu sema asante.
Wanaganze hoye hoye! Mimi nataka niseme shukrani Deputy President kwa huu mfumo wako wa empowerment, na tumeshukuru sana kama watu wa Ganze. Leo umekuja na urudi tena uendelee na empowerment.
Very good. Thank you very much MCA wetu.
Asanteni sana.
Huyu anaitwa Owen Baya. Owen Baya ndiye naibu wa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa, Deputy Majority Leader wa National Assembly na mbunge wa Kilifi North. Ni fire si fire.
Ni fire. Watu wa Ganze hamjambo? Ni fire si fire? Mimi naibu wa rais, sawa, watu wa Ganze ni watu wangu. Unajua huyu Tungule ni wangu. Alafu mimi mnajua siku hizi naishi hapa, mnajua hivyo. Mimi.